Ambayo imesambaa mtandaoni na ni video kutoka nchini Nigeria ambapo kuna mtoto alitelekezwa na dereva pikipiki kanisani, na huyu mtoto akazua maswali kwa watu wengi sana kwenye eneo hilo ambalo alikuwa ametelekezwa huyu mtoto. Hapo ni Ogun State nchini Nigeria, ambapo wakazi wengi wameshangazwa na binti huyu kutelekezwa na dereva pikipiki maarufu kama bodaboda kwenye eneo hilo la kanisa, na watu wote hawamjui ni binti wa nani, lakini amevaa jezi ni kama nguo za shule hivi na nyuma zimeandikwa andikwa, lakini ni story ambayo imesambaa sana mtandaoni kwamba mtoto huyu amevaa nguo za shule alipoachwa hapo Division Gate School, ndo nguo zake zinavyosomeka hivyo, lakini hawajui mtoto ni wa nani, ametelekezwa tu hapo na dereva bodaboda. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Silent Ocean hapa, lakini pia niko na Jizo Sound, na kama nilivyokuambia hii habari ya mtoto kutelekezwa kanisani na dereva pikipiki ambapo imewaachia watu wengi maswali, huyu mtoto ni wa nani? Wakazi wa Sango Ogun State, Nigeria wameingiwa na hofu na mshangao baada ya binti mdogo sana aliyevalia sare za shule ambazo zinasomeka kama Division Gate Schools kuachwa mbele ya kanisa la Orisan Ibukun Celestial Church na mwendesha pikipiki ambaye alimshusha tu hapo kanisani na kutoweka eneo hilo. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya mwanahabari wa eneo hilo Tosin, anasema hakuna mtu aliyefahamu binti huyo ni wa wapi wala familia yake ni ipi, lakini taarifa zinasema kuwa binti huyo kwa sasa yupo kanisani humo na anatarajiwa kupelekwa kituo cha polisi kilicho karibu ili kusaidia jitihada za kumtafuta au kuwatafuta wazazi wake au walezi wake. Lakini hii ni taarifa ambayo imeshangaza wengi, na huyu bodaboda mpaka anakuja kumtua hapo ametoa wapi maelekezo? Amemtoa wapi mpaka anakuja kumtua hapo? Lakini pia anamwachaje mtoto bila ya kuhakikisha kwamba kuna mtu ambaye anamwangalia? Na ni mtoto mzuri sana ambaye afya yake ni njema, amependeza, amesuka vizuri as you can see. Yani sio mtoto ambaye anapitia shida. Ni mtoto ambaye inaonekana kabisa ana mtu ambaye anamlea vizuri kabisa, kama ni mzazi au ni mlezi, anamjali kabisa. Lakini imekuwaje dereva pikipiki amtoe huko alikomtoa aje amweke tu hapo kanisani bila kumwacha kwa mtu yeyote? Unaona, si salama sana. Lakini pia maswali ni mengi ambayo mimi na wewe tunajiuliza, mpaka hao waliomuona wanajiuliza, lakini bado jibu halijapatikana. Ila mtoto anapelekwa kituo cha polisi cha karibu ili kutafuta msaada wa kukutana na mzazi au mlezi wake au wazazi au walezi wake. Una lolote unajua kwa kuacha comment yako, so iache sasa hivi